Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Hey. Ah. Nimeona. Halo? Nyie. Ah. Bangi za mchana hizi. Yaani bangi za mchana bwana. Nikitaka ila sio masiala. Hey. Kweli.
Niambie mpenzi wangu.
Safi.
Ah, mtoto una rangi.
Nashukuru.
Yaani una rangi, yani si poa. Yaani una rangi.
Na huku. Na huku.
Yaani mtoto ana rangi.
Haya, niambie mpenzi wangu.
Poa. Ila sasa cha kushangaza ile siku ghafla tunakupigia simu umekata, yani sijajua. Yaani tuna maneno yetu hatujamaliza kuzungumza maneno mazuri. Lakini cha kushangaza simu yako ghafla imekata. Shida ilikuwa nini?
Rafiki yangu ngoja.
Uone sasa?
Subiri kwanza nione vipi. Wewe unajua nililotoka nalo huko. Ndugu yangu. Kumbe hapa mtoni hapa mnaishi na majini.
Nikuulize wewe.
Ah. Maana nilikuwa naenda kwa mzee nani hapo ng'ambo. Unaona? Sasa nataka nivuke, yani kukanyaga maji tu hivi. Nakutana na jini kapita. Ana speed kali sasa.
Wewe unakunywa pombe wewe?
Lakini hujaumia? Eh?
Sijaumia.
Hujaumia?
Hii ya kwangu.
Ah, ya kwako.
Hii ya kwangu.
Usemi.
Ushaonipa hapa.
Kweli, najua.
Unasema kweli.
Jamaa mkoma wewe.
Hey, wewe mimi na ile nilokoma hapa wewe. Wewe umenipiga push mimi mpaka chini pu.
Yana mpenzi wangu.
Nini tena?
Mambo tu.
So unajua yani mimi sauti yako nikiisikiaga nafarajika sana kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu. Alafu wewe ni mrembo.
Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Siku ile yule boy alifika pale akanikuta mimi naongea na simu.
Ndio.
Sasa ndo nikaona bora nikate alafu nikutafute.
Sasa ndio hivyo bwana ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimtoka huku. Nakimbia juona hata.
Haina haja ya kwenda.
Eh. Wote kimbia.
Yule sio kama naishi naye. Ukajua mimi ndio yeye nampenda, mimi sina mapenzi hata kidogo.
Au sio? Wewe unaniahidi nini?
Mimi yule pale nilikuwa nadai talaka yangu. Unajua mimi pale nimeolewa.
Ndio.
Sasa kudai talaka haraka haraka ndio onekana mimi mkorofi, lazima nifanye nini vitu.
Ndio.
Ila wewe usijali mpenzi. Sina siku nyingi pale mimi naondoka.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda pale fanya unavyoweza uame kwa sababu ukikaa nje ya pale nitafanya makubwa zaidi. Si kila siku kazi yangu nakuhudumia, lakini unakaa na mume wako si vizuri. Kwa hiyo mimi nataka nifanye makubwa sana wewe, sawa?
Usijali sasa, usiwe na hasira mpenzi wangu, ongea vizuri kimahaba mahaba.
Ah.
Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Sio kuwa na dua. Nawaza muda huu ilikuwa wewe ule vitu vizuri, ule wali ambao pembeni hapa kuna mboga nyingi, au ule ndizi, nyama, vitu ambavyo vinaendana na wewe ulivyo. Lakini tena sio maugali kama hivi.
Kuhusu hilo hata usijali mume wangu. Tena ondoa shaka kabisa. Nitakuvumilia kwa kila hali, kwenye shida na raha. Ugali nao ni chakula kama vyakula vingine.
Sijategemea kama ungenijibu majibu yenye furaha na faraja moyoni mwangu. Najikuta nazidi kukupenda siku baada ya siku.
Acha kumshukuru Mungu tu kwamba tumepata chakula, tumekula, tunaenda kulala. Ila kuna wenzetu hawajapata chakula kabisa na wanalala bila kula.
Leme, hivi ni kweli unachokiongea? Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa.
Aya, tule tukalale. Leo kuna baridi.
Tena kuna baridi sana.
Tule bwana tukalale.
Sawa.
Afadhali nimekuona.
Ulikuwa unasemaje?
Huu mguu ulikuwa kwako. Yaani bora nimekuona maeneo haya. Unajua bora nimekukuta sehemu sahihi. Nakutafuta sana juu ndugu yangu.
Unitafuta?
Kwa sababu mimi nina kampeni za chini chini. Sasa vijana wote hapa niliowaona hawajasoma Cuba. Cuba ni mimi pekee yangu kijiji kizima. Sasa wewe ukiwa shoga, sawa eh? Ukiwa shoga yangu.
Nini? Niwe shoga? Wewe ushoga unaujua? Wewe mimi niwe shoga yako? Wewe mbona unapenda sana kuniletea habari ambazo mimi nisizozielewa eh?
Mume wangu, tangu tumeanza mahusiano yetu, tangu tumeanza kukaa pamoja ni wiki sasa imeisha. Lakini hujawahi kunipeleka kwenu wala kwenda kunionyesha ndugu zako.
Unajua mke wangu, mimi ninachoamini uko imara sana. Uko makini, nimependa. Lakini sio kwa msipendi kupeleka nyumbani, hapana. Mtihani uliopo nyumbani ni mbali kwa wazazi. Na ndio maana umeona kimya siku nyingi sikupeleka. Ila napenda siku moja ufike nyumbani.
Kweli?
Yeah.
Utakuwa unawaza masuala ya pididi, masuala ya mimi nazungumzia ushoga wa urafiki, uwe best friend.
Jichanganye. Ungefunguka. Unazungumzia ushoga.
Sasa mimi nataka wewe uwe chawa wangu. Mimi si nataka nigombee wenyekiti. Wewe ukiwa chawa wangu, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo utakuwa unanisaidia, kama vile kunipambania hapa kijijini, kwa sababu kijiji mimi kimenisomesha.
Nimkubali mwenyewe.
Sasa ukiwa unapiga kampeni zangu zile, mwenyekiti, si nini nini nini, tunapata vitu. Sio vizuri, tunapata ma improvement. Kama nitakuwa nimekuchanganya kidogo Kiingereza hicho.
Niwe chawa? Wewe unavyoniona mimi kutoka chini huku mpaka juu huku kufika hapo tosini mimi uchawa na uweza. Kwanza mimi na wewe tuna urafiki. Kipindi kile mpakani kule umeingize ng'ombe wa Sukuma, nilikuwa nakuona kabisa. Letea mama nataka kulia jamani.
Kuhusu ng'ombe sasa.
Lakini pia kingine, kwa bahati mbaya nimefanikiwa kubaki na mzazi wa kiume tu. Kwa hiyo usijali, muda ukifika tutakwenda mke wangu.
Sawa, basi ngoja nikaandae chakula cha mchana. Nikupikie nini?
Leo nafikiria hivyo. Kwanza wazungu wanapenda kula mboga gani au chakula gani kizuri?
Mimi sijui.
Maana nataka niige.
Sijui.
Basi kapike miogo.
Naenda kusonga ugali.
Ugali tena? Basi pika na mlenda.
Dagaa.
Mke wangu.
Yaani pale unajua mimi nipo kwenye masuala ya Synchronize Mission. Synchronize ni masuala ya farmers.
Naongea Kiingereza.
Masuala educated. So if you we can do that cubaling.
Anchanganya.
Lazima nikuchanganye. Yaani kiufupi mimi nataka uwe chawa wangu.
Sasa nataka nizungumze kama Waingereza wanasema nini? In short. Wanataka kusema in short. Yaani maneno haya yaishie hapa. Kuanzia leo ukiona kanyaga mguu njia hii, we piti kushoto. Ukiona kanyaga piti kulia.
Alafu unavyoongea huku unanikolomea, unanipandisha the inclusive fight.
Wewe ulikuwa unasemaje? Niko vizuri.
Kwa nini unatakaje?
China nimeenda.
Maswala hayo unayaweza?
Ulikuwa unasemaje?
Basi, basi.
Ndakutoboa.
Pita.
Pita wewe.
Pita.
Nikwambia pita wewe.
Unayaweza?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Na nikiwa mwenyekiti wa kwanza kukufukuza.
Pita. Umfukuze nani? Wewe mwenyewe tupa kazi tu wewe.
Wewe.
Mjini unafua dobi, unasema dobi. We dobi. Jegwa. Jegwa. We Jegwa. We dada Jegwa yuko wapi?
Hiyo ndo salamu.
Ah, siao.
Shika nayo kamari kajenge.
Kumbe wewe jeuri. Na kuuliza kuhusu Jegwa unasema shikamoo shikamoo kitu gani? Eh? Wewe unakaa wapi hapa? Nyumba hii, nyumba hii.
Wewe unataka nyumba unataka jeko?
Ah, hapa nimekosea. Nimkamato, ni mbugi. Sasa sikiliza. Nilikuja hapa kumletea mbese. Samaki fulani wameoza ndani. Samaki wanuka. Sasa sikiliza. Akifika mwambie alikuja Bwindo, rafiki yake wa kule sehemu fulani man typic tunakushinda kule kupiga kumoki. Tunakugonga zetu za kuning'inia macho kulegea kule bondeni. Msikia? Sasa ngoja kuna kitu nataka nikuagize lakini wewe sikuagizi. Wewe bwana kiburi. Umsikia? Kwa umeolewa?
Oh na na, oh no. Kanikomesha kanacha majonzi.
Wakati anajua bila yeye siwezi, yani hata siamini, najutia mapenzi nilompenda, kwa nini anatoa machozi? Oh, naini Sikumchiti, sikumsaliti, nilimheshimu. Matashtiti, penzi thabiti.